Mpenzi mtazamaji, ukiendelea kuwa nami RJ Hope TV kwa siku ya leo imefanikiwa kuhudhuria katika federation ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika chuo kikuu hiki cha Dodoma. TUCASA imefanya sherehe fupi au inafanya hafla fupi ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, na kwa siku ya leo tutaenda kuzungumza mawili matatu, moja kati ya first year au mwaka wa kwanza ambao wameingia katika chuo kikuu hiki cha Dodoma. Moja kwa moja nitaenda kukutana na dada hapa, ataenda kutuambia anaitwa nani.
Kwa majina anaitwa Lucy Clifford, Clifford Msiangi.
Lucy, dada Lucy, je, unaweza kutuambia unasoma kozi gani katika chuo kikuu hiki cha Dodoma?
Nasoma kozi inaitwa Bachelor of Arts in Project Planning, Management and Community Development.
Ya, huyu ni mtu wa project planning. Mungu akubariki sana. Unajisikiaje kuwa Dodoma?
Najisikia vizuri, najisikia mmoja kati ya watu waliobahatika kuchaguliwa katika miongoni wa vyuo vikubwa kwenye nchi yetu na bara kwa ujumla.
Na unajisikiaje kuwepo ndani ya TUCASA?
Najisikia vizuri pia.
Je, unaweza ukatupa uzoefu wako mfupi tangu umefika katika chuo kikuu hiki cha Dodoma mpaka sasa ndani ya TUCASA, umepata uzoefu gani?
Nimepata, kwanza kabisa nimejijengea ujasiri mimi mwenyewe kwa sababu kabla ya kuwa miongoni mwa wanaTUCASA, kwa siku chache ambazo nimekuwa nao sikuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu, kuongea baadhi ya vitu, yani kwa sababu inatokea katika hali ya kawaida unaweza kusimama mbele za watu ukabaki unatetemeka, hata ukitaka kuongea umekisahau. Lakini kwa siku chache ambazo nimekuwepo, ya kwanza kabisa nimepata ujasiri, lakini kuna baadhi ya vitu nimejifunza, nimekuwa na kwa asilimia fulani baadhi ya vipaji nimeweza kuvikuza kwa sababu sikuwa nafahamu mimi kama najua kuimba, lakini nimefahamu kupitia.
Okay, kwa hiyo moja ya kitu ambacho umekikuza kutoka ndani ya TUCASA na uzoefu ambao umepokea ni uimbaji.
Ndio.
Na unawaambia nini wanaTUCASA kanda hii ya UDOM?
Naambia tu zaidi sana na wasisitizia waendelee kuwa na moyo huo huo, lakini wasiache kufanya kazi ya utume ambayo itasaidia wengi waweze kujua umuhimu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu hata mimi nimeuona vivyo hivyo.
Huyo ni dada Lucy anatuambia kabisa kanda ya UDOM msiache kumtumikia Mungu, maana hiyo ndio kazi kuu ambayo tumeitiwa. Asante dada Lucy na Mungu akubariki. Karibu tena RJ Hope TV.
Asante, asante.
Endelea kuongea mawili matatu na first year katika kanda hii ya UDOM kwa siku hii ya leo ya Federation ambayo ni maalum kabisa kwa ajili yao. Nimekutana na kaka hapa, ataenda kutuambia anaitwa nani na anatokea college ipi.
Kwa majina naitwa Eliki Fula, natokea koleji ya CNMS, nasoma kozi Bachelor of Science in Chemistry.
Bachelor of Science in Chemistry, na maana wewe ni mwanakemia.
Ndiyo, mimi ni mwanakemia.
Mungu akubariki sana. Unajisikiaje kuwa TUCASA ndani ya UDOM?
In short namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la furaha na jambo la imani. Mwenyezi Mungu kanifanikisha kuchaguliwa katika chuo hiki, napenda kumshukuru Mungu.
Unapenda kumshukuru Mungu. Na umetokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Kagera.
Unatokea mkoa wa Kagera. Je, unaweza kutuambia uzoefu mfupi ambao umeupata kutoka ndani ya TUCASA na wewe kuwa mwana TUCASA, ni kipi ambacho kinakuvutia au ni kipi ambacho unaona ni bora zaidi kinakufanya uendelee kufurahia TUCASA?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Before nilikuwa ASA, kwa sasa ni TUCASA. Nimepata kuona mambo mbalimbali na tofauti kati ya TUCASA na ASA. Moja kabisa nimepata kuona ukarimu katika chama hiki. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na kwaya tofauti tofauti na mbinu tofauti tofauti katika sanaa ya uimbaji wakimtukuza Mwenyezi Mungu.
Okay, je, ni kitu gani ambacho baada sasa ya kuona hivyo vyote kwamba TUCASA inamwimbia Mungu na wewe ni moja kati ya watu ambao unavutiwa na uimbaji, na ni kitu gani ambacho wewe binafsi umepanga sasa kufanya kazi ndani ya, ni kazi ipi ambayo umepanga kuifanya ndani ya TUCASA wewe mwenyewe binafsi?
Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa nimepanga kumwimbia Mwenyezi Mungu kwa nguvu zangu zote.
Iko ndiko ambacho umekipanga kukifanya ndani ya TUCASA. Kitu kingine?
Kitu kingine nimepanga kufanya kazi ya usambazaji wa vitabu.
Usambazaji wa vitabu, ikiwa inamaanisha mwinjilisti wa vitabu au
Ndiyo, mwinjilisti wa vitabu.
mwinjilisti wa vitabu. Na je, ulishawahi kupata uzoefu wa kazi hiyo?
Sina na experience sana, lakini natamani kazi hiyo nianze hapa.
Ni kwa nini umetamani kuifanya kazi hiyo ukiwa mazingira ya chuo na ukiwa mwanachuo? Na inasemekana kwamba mwanachuo anakuwa na kazi nyingi ambazo wakati mwingine zinambana na kushindwa kufanya kazi ya Mungu, lakini wewe kama mwaka wa kwanza tu kuingia una mpango makini kabisa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uinjilisti wa vitabu. Je, ni kipi ambacho kinakuvutia zaidi hadi uingie kufanya kazi hiyo?
Kwa upande wangu kwanza kabisa niliweka nadhiri kabla pale Mungu atakaponisaidia nitakapofaulu mtihani wangu kwamba nitamtumikia Mwenyezi Mungu katika usambazaji wa vitabu, na ndio moja ya kazi ambayo nitakwenda kuifanya katika kipindi hiki.
Amina. Mungu akubariki sana. Kumbe ulikuwa na mipango makini tangu huko mwanzo. Na wakati mwingine Mungu anajibu maombi yako kutokana na yale malengo ambayo umeweka mbele. Kaka hapa anatuambia alikuwa tayari ameweka malengo dhahiri ya kumtendea Mungu kazi, na ndivyo hivyo Mungu amembariki na kufika katika chuo hiki kikuu cha Dodoma. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wanaokutazama wakati huu?
Mimi nawaambia wapenzi watazamaji kwamba karibuni sana TUCASA, karibuni pia UDOM.
Karibuni TUCASA, karibuni UDOM, lakini karibu zaidi RJ Hope TV. Moja kwa moja ninaenda kukutana na kaka hapa, ataenda kutuambia anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel John Mkota.
Unatokea college gani au kitivo gani?
Nimetokea college ya Natural and Mathematical Science.
Na unasoma kozi ipi?
Nasoma Bachelor of Science in Biology.
Unajisikiaje kuwa ndani ya UDOM?
Kiufupi najisikia raha sana na mwenye faraja kuwa katika chuo kikuu cha UDOM.
Na je, unajisikiaje kuwa zaidi ndani ya na kuwa mwanaTUCASA?
TUCASA, yani kiufupi TUCASA ni kuzuri na nimefarijika sana kuwa ndani ya TUCASA, na napenda kuambia wote ambao wanataka kujiunga na TUCASA waje kujiunga kwa sababu ni mahali patakatifu pazuri.
Kaka, hebu tuambie tangu umefika UDOM una siku ngapi?
Tangu nipo UDOM hapa sasa hivi na wiki 3.
Wiki 3. Na umepata uzoefu gani wa ndani ya hizo wiki 3 zote ambazo umekaa katika chuo hiki kikuu cha Dodoma? Umepata uzoefu gani kutoka ndani ya TUCASA?
Uzoefu nimepata kutoka TUCASA, moja kwanza, TUCASA ni watu wakarimu sana. Yaani wanaweza kumkaribisha mgeni ajisikie yuko nyumbani. Na vitu vingine ambavyo nimepata vingi vingi kutoka TUCASA, kuna vitu nimejifunza kutoka kwao, kwa sababu mimi sio mwimbaji, lakini sasa hivi naweza kuimba. Namshukuru sana Mungu na aendelee kuwaongoza TUCASA.
Kwa hiyo wamekuvuta hadi kwa sasa umekuwa mwimbaji.
Sasa hivi nimekuwa mwimbaji na nitaendelea kuwa mwimbaji daima.
Unaweza kutuambia unaimba sauti ya ngapi?
Mimi napendelea sana kuimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. Mungu akubariki sana. Na kwa nini hauimbi sauti ya 4?
Hapana, kila mtu ana kipaji chake. Mungu kanipa kipaji niimbe sauti ya tatu, na ndio maana napenda kumtukuza Mungu katika sauti yangu hiyo.
Na unawaambiaje watu ambao wanakutazama kwa wakati huu?
Watu ambao wananitazama wakati huu, napenda kwanza kuwashauri karibuni sana TUCASA. Na
Okay, baada ya kuzungumza mawili matatu na kutoka kwa first year mwaka wa kwanza katika chuo kikuu hiki cha Dodoma katika siku hii ya Federation kutoka kanda ya UDOM, ninaonana na kaka hapa ambaye tayari ni mzoefu katika chuo hiki kikuu, ataenda kutuambia ana uzoefu gani kutoka katika chuo hiki. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Raidans Emmanuel.
Ni mwaka wangapi kutoka katika chuo kikuu hiki cha Dodoma?
Niko mwaka wa tatu na ni finalist.
Mwaka wa tatu na ni finalist, tayari ni mzoefu wa hali ya juu.
Ya, ni kweli kabisa.
Okay, tumezungumza mawili matatu na hawa ambao wameingia kwa sasa ambao ni mwaka wa kwanza. Tumezungumza nao mawili matatu, wanatuambia kabisa kwamba wamevutiwa na ukarimu, lakini zaidi ya yote wamevutiwa na kufufuliwa vipaji vyao. Wanasema mwingine alikuwa sio mwimbaji lakini kwa sasa ni mwimbaji. Tuambie wewe uzoefu wako ndani ya TUCASA kwa miaka yako hiyo mitatu.
Nimekuwa hapa UDOM kwa takriban ya miaka 3 sasa. Nina uzoefu wa kutosha sasa katika mambo ya dini, lakini pia katika masuala ya kimasomo. Kikubwa ni kwamba mimi ninavutiwa na uimbaji sana na nimekuwa nikishiriki katika vipindi vya uimbaji. Ni mwanakwaya wa kwaya kubwa ya Sayuni.
Sayuni ambayo inapatikana katika koleji ipi?
Kwaya Sayuni inapatikana katika kitivo cha Social Science.
Amina. Mungu akubariki sana. Hebu tuambie uzoefu mkubwa ambao sasa kila mmoja akitaka kuvutiwa kuingia ndani ya TUCASA UDOM au kuja katika chuo kikuu hiki cha Dodoma, atapata kitu gani kikubwa kutoka TUCASA?
Kitu kikubwa ambacho atapata ni kuwa karibu na wenzake ambao wanamfahamu Mungu, lakini pia kuna program mbalimbali ndani ya TUCASA ambazo zinafanyika kwa ajili ya kutukuza kiroho zaidi. Kuna program za uimbaji, kuna program za masomo ya mahusiano, tuna program za ujasiriamali zinafanyika, tuna vipindi vya maombi. Kwa hiyo vipindi vyote hivi vinatufanya kuwa karibu na Yesu.
Hebu wapatie sasa mwaliko waweze kukaribia wale ambao sasa wanasema chuo kikuu cha Dodoma hakifai kwa ajili ya uinjilisti, chuo kikuu cha Dodoma hakiwezi kuendesha neno la Mungu. Unawaambia nini hao watu wa namna hiyo ambao wana mawazo kama hayo?
Watu kama ambao wana mawazo kama hao, kwanza ni wakaribishe sana katika chuo kikuu cha UDOM, lakini pia wakaribie katika kumtumikia Mungu. Kuna vikundi mbalimbali vya kusambaza vitabu vya kiroho, lakini pia kuna vikundi mbalimbali vya maombi. Ningewaomba kwamba wanapokuwa katika chuo hiki wajitahidi kujiunga katika vikundi hivyo kwa ajili ya kuwasogeza karibu na Kristo.
Mungu akubariki sana. Karibu RJ Hope TV.
Asante, barikiwa pia.
Amina.